Tangazo la kuitwa kwenye usaili imetolewa na Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, tarehe 22 mwezi wa 9 2025. Katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa niaba ya Chuo cha Bahari Dar es Salaam DMI, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Baraza la Mtihani la Tanzania NECTA, Ofisi ya Msajili wa Hazina OTR, Hifadhi ya Bahari ya Maeneo Tengefu MPRU, Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, MDAS na LGAS, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tabora TUWASA, Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA, Tume ya Nguvu za Atom TAEC, Chuo cha Elimu ya Biashara CBE, Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM, Tanzania Shipping Agencies Corporation TASAC, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA, Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini IRDP. Anapenda kuwataarifu waombaji kazi wote walioomba kazi kuwa usaili unatarajiwa kuendeshwa kuanzia tarehe 26 mwezi wa 9 2025 hadi tarehe 24 mwezi wa 10 2025. Hatimaye kuwapangia vituo vya kazi waombaji wa kazi watakaofaulu usaili huo. Wasailiwa wanaoitwa kwenye usaili wanapaswa kuzingatia maelekezo yafuatayo. Moja, usaili utafanyika kuanzia tarehe kama ilivyoonyeshwa kwenye tangazo hili. Muda na sehemu ambapo usaili utafanyika umeainishwa kwa kila kada. Mbili, kila msailiwa anatakiwa kufika kwenye eneo la usaili akiwa amevaa barakoa, yaani maski. Tatu, kila msailiwa anapaswa kuwa na kitambulisho kwa ajili ya utambuzi. Nne, vitambulisho vinavyokubalika ni pamoja na kitambulisho cha mkazi, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha kazi, kitambulisho cha uraia, hati ya kusafiria, leseni ya udereva au barua ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa au kijiji unachotoka. Tano, wasailiwa wanatakiwa kufika na vyeti vyao halisi kuanzia cheti cha kuzaliwa, kidato cha nne na cha sita, astashahada, stashahada, stashahada ya juu, shahada na kuendelea kutegemeana na sifa za mwombaji. Sita, wasailiwa watakaowasilisha testimonials, provisional results, statement of results, hati za matokeo za kidato cha nne na cha sita, Form 5 and Form 6 result slip havitakubaliwa na hawataruhusiwa kuendelea na usaili. Saba, kila msailiwa atajigharimia kwa chakula, usafiri na malazi. Nane, kila msailiwa azingatie tarehe, muda na mahali alipopangiwa kufanyia usaili. Tisa, waombaji waliosoma nje ya nchi wahakikishe vyeti vyao vimehakikiwa na kuidhinishwa na mamlaka husika kama TCU, NACTVET au NECTA. 10. Waombaji kazi ambao hawajaona majina yao kwenye tangazo hili wanapaswa kuingia kwenye akaunti zao za Ajira Portal na kuona sababu za kutoitwa kwao ili wasikose fursa wakati mwingine. 11. Kwa kada ambazo wanatakiwa kusajiliwa na bodi zao za kitaaluma wanapaswa kuja na vyeti vyao halisi vya usajili pamoja na leseni za kufanyia kazi. 12. Wasailiwa wote walioitwa kwenye usaili wahakikishe wanaingia kwenye akaunti zao na kunakili namba ya mtihani kwa kuwa namba hizo hazitatolewa siku ya usaili. 13. Wasailiwa ambao majina yao yanatofautiana katika nyaraka zao wanapaswa kuwasilisha hati ya kiapo cha kubadili jina deed poll iliyosajiliwa na Wizara ya Ardhi. Hayo ni maelekezo ya walioitwa kwenye usaili, na hapa chini kuna ratiba ya usaili mchujo. Nitakuwekea linki kwenye description ili uweze kuingia moja kwa moja katika tovuti ya ajira uweze kupata orodha ya wale walioitwa kwenye usaili. Hii ndiyo orodha ya wale walioitwa katika usaili Kupitia kada mbalimbali. Tangazo hili limetolewa na Katibu Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma.